Msanii Shilole bana leo ameamua kuyatoa ya moyoni kutokana na yale ambayo yamekuwa yakimsibu ndani ya ndoa yake. Na kama ni moja ya watu ambao walikuwa wanafuatilia sana ndoa ya Shilole na Uchebe na ukawa ukiwaona wana furaha zaidi, Shilole leo ametuthibitishia kwamba haikuwa furaha, bali alikuwa anajaribu kuficha tu maumivu ambayo yako ndani. Sasa Shilole kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika mazito sana, ambapo nikianukuu ameandika hivi: naandika haya nikiwa na akili timamu na utulivu. La kwanza kabisa nataka kuomba radhi jamii yangu. Naomba radhi kwa sababu niliwaaminisha ndoa yangu haina tatizo, huku ukweli ukiwa hauko hivyo. Nimekuwa mtu wa kuambulia vipigo na mengine yasiyozungumzika. Naomba radhi kwa sababu niliposikia wanawake wenzangu wakipigwa niliwaambia pazeni sauti. Niliposikia mwanamke kule Kigamboni ameuawa na kuchoma moto niliomboleza na jamii na kusema bora angesema, huku mimi nikijikausha na kujitoa kwenye kundi lao, wakati ukweli wangu mimi ni mwenzao. Naomba radhi. Mimi ni kioo cha jamii, tena sura kubwa ya mwanamke. Leo nimeona nivunje ukimya kwa kuweka wazi kwamba mume wangu Ashraf Sadiki maarufu kama Uchebe amekuwa ananipiga sana, na tena hata baada ya kunipiga hajali kupiga simu wala kujua naendeleaje. Nauguzwa na watu baki hospitali na bado manyanyaso mengine yananikosesha hii ninayoita ndoa uhai na furaha. Na zaidi nina watoto wanaoniangalia kama baba na mama. Leo nikikubali kufa na kuacha wanangu barabarani sitaweza. Uchebe ni mwanaume niliyempenda, nilimvumilia kwa madhaifu yake yote, nikampa kila kitu, utu wangu, mali zangu, na hata palipotakiwa kumwendeleza asimame mwenyewe nilifanya, kwa kuwa nilijua tuko pamoja. Lakini hilo halikuwahi kuzuia vipigo, dharau na usaliti. Siku mbili zilizopita baada ya kutoka Sabasaba kutafutia watoto wangu na kumtafutia yeye, nilipigwa sana. Sababu za kupigwa ni migogoro midogo midogo ya kawaida ambayo ipo kwenye kila ndoa. Sio kwamba amenifumania au mambo yanayoshindwa kuzungumzika, hapana. Tena namheshimu sana, lakini solution aliyoiona ni kunipiga kinyama bila huruma, tena kwa kunishtua na ngumi nikiwa usingizini kama mnavyoona picha hapo. Ni matukio ya siku tofauti tofauti. Najua nitalaumiwa kwa kuweka hili mtandaoni, ila sina namna. Maisha yangu ni maisha ya watu kwa kiasi kikubwa. Jamii inanitazama kama mfano. Nimefika mwisho na kuanzia sasa naomba nisitambulike kama mke wa Uchebe, ila mama aliyeamua kuweka maslahi ya watoto wake mbele na kuamua kuwa mwenyewe kwa usalama wa furaha yake. Wakati nahangaikia mambo yangu ya ndoa, posti hii itumike kwa kuwakumbusha wanawake, tuvunje ukimya, tupinge ukatili, tutakuja kuuliwa sababu. Ya hicho nime mwisho kunukuu kile ambacho Shilole amekiandika. Shilole ameeleza mambo mengine makubwa humu ndani, ikiwa swala la yeye kujiondoa kwenye ndoa. Yani rasmi amewaambia watu kwamba asitambulike kama mke wa Uchebe. Maswali yatabaki ni kwamba Uchebe ni tayari ameshatoa talaka ama vipi? Ameshaomba talaka ama vipi? Na ni swala ambalo litabaki litazungumzika ama itakuwaje? Tunamtafuta Uchebe kwa ajili ya kupiga naye story kuhusiana na hili, na utaipata hapa hapa Ayo TV. Endelea kuwa karibu na sisi kwa ajili ya update nyingine kuhusiana na hili. Lakini kwa sasa tunampa pole pia Shilole kwa hichi ambacho kimemsibu.